Mungu nimefika salama na wasanii wote tumefika salama. So kwa upande wangu nimejiandaa vizuri kwenye show, nipo tayari kwa kufanya show nzuri. Naomba Mwenyezi Mungu pia anitangulie.
Mara yako ngapi kuwa Mbeya tofauti na zile trip za ambazo unakujaga na management yako?
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili. Mara ya kwanza Cloud ilikuwaje?
Ilikuwa noma, ilikuwa show ya Gigy hapa.
Okay. Nani ambaye anakuinspire sana kutoka Mbeya? Msanii.
Mwamba.
Mwamba. Hawamjui labda wengine Mwamba ni nani?
Mwamba.
TID. Ni aje mzee?
Safi.
Bwana WHOZU bwana is so inspired with you na kazi ambayo unafanya. Msiki tu mdogo wako.
Namsihi tu aendelee kutumia kondomu. Unajua jana ilikuwa siku ya ukimwi duniani. Tunahitaji tumuone tena WHOZU miaka 20 iliyopita. Kama mimi, unajua mimi niko sasa hivi kwenye game kama miaka 17. Kama Mr. Nice Lucas Mkenda.
Kwa hiyo umejitunza na kondom miaka yote, kwa hiyo unamsina mdogo wako.
Sijasema kama ndo WHOZU ndo awe sasa permanent na kondomu kama girlfriend wake, hapana. Lakini sikiliza, atumie kondomu kwa kipindi hiki cha season hii ya TUMEWASHA.
Talk to Mbeya, waambie kitu na Mbeya, maana na hapo kwenye mambo ya atumie kondom na TUMEWASHA na ili baridi mwanangu. Hebu talk to Mbeya, waambie kitu wana Mbeya, umejiandaje kuhusu Mbeya?
Mimi kusema kweli bwana, nimewasha, sija switch off. Nimewasha Mbeya Green City, kuna upepo fulani. It's a very romantic scene, it's a very sexy scene. Inakuja baridi fulani.
Tu watu wa Mbeya labda wategemee kwamba mzee atakuja kutoa korabo kubwa sana ya nje ambayo itategemea ita take over na watakuja kuperform Mbeya kwa mara ya kwanza hiyo collaboration.
Collaboration ndo hii hapa leo unatumikana WHOZU. This is the biggest collaboration. Mambo mengine Mungu hadi apange.
Should we expect something from you and WHOZU?
Yeah, kwa mfano this is the biggest scene ambayo mimi na WHOZU tunaweza tukafanya kukutana na kukubaliana kwamba tunaenda wote kutoka airport same. That's the biggest collab, my friend.
Sikuchoshe bwana, tukutane baadaye kwa stories zaidi. Karibu Mbeya.
Asante.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.